Ya tanzia. Watu saba wamefariki papo hapo huku wengine 10 wakipata majeraha mabaya katika ajali ya barabarani iliyotokea usiku wa kuamkia leo eneo la Kiambaa katika barabara ya Nairobi kuelekea Naivasha. Ajali hiyo inadaiwa kutokea saa 4:30 usiku baada ya basi lililokuwa limebeba abiria kutoka hapa jijini Nairobi kuelekea Njabini kugongana na lori lililokuwa limeegeshwa kando ya barabara. OCPD wa eneo hilo Mutune Maweo amethibitisha kisa hicho na kusema wale waliojeruhiwa katika ajali hiyo wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Thogoto eneo la Kikuyu. Ajali hii inatokea siku mbili baada ya ile ya Ntulele Alhamisi ambapo watu 9 walifariki.
Hii gari ilikuwa imesimama hii na wako wameweka majani kwa ubali. Sasa hii majani walikuwa wameweka mahali kwa ufupi, hata wangeona huyu dereva angeweza kuzuilia kuja aruke saidi ingine. Sasa ndio imesababisha mpaka zenye amekuja kugonga hii gari, ndio imesababisha angoge hii, yani akakuja mpaka akapata hii gari.
We are not able to know exactly how long the truck had been here before the accident. The only part we know is that there was an attempt to put the leaves to show that the truck has stalled, but even the guy who was trying to put the leaves was also smashed by the oncoming vehicle. So we are saying the issue of lifesaver is very critical. And like I said, if it had stalled on the other side of the road, then the situation would have been a little bit different.